Unajua hapa kuna watu wapumbavu wajinga sijawahi kuona eh? Mtu anasema eti au nawaposti ujue ni wamama wa kesho, ni wake wa kesho kwa hiyo nini think twice. Hivyo unajua huu ni upumbavu wa level gani? Kwa hiyo nani haribu brand yake? Kama yeye anajua ni mama wa kesho na anajua ni mke wa mtu wa kesho, why anaharibu haribu kwenye kazi? Kwa nini anakuja anafanya upumbavu kwenye kazi za watu? Kwa nini anakuja sehemu ambayo ameelekezwa, amesaini mkataba? Hivi nursing ambaye amesoma kweli nursing ana hiyo elimu yake ya nursing ilishindwa kabisa kumsaidia kwamba umeenda kwenye taasisi ya watu, umesaini utaratibu, basi kama kazi imekushinda tuchukulie kazi, ameenda amekutana na kazi ambazo hawezi. Kwa nini asiage? Kwa nini atoroke? Alafu kwa nini atoroke na dada alomkuta hapo eh? Oh please, naomba huo ujinga wenu msiniletee kabisa. Yaani mimi sina utani, sina ujinga kwenye haya maisha my friend. Maisha yanataka yani yanataka ujasiri wa level ya juu na uvumilivu. Kama yeye hataki uvumilivu kwenye kazi, hakuna kazi rahisi. Hata Yesu alipigiliwa misumari kwenye msalaba mpaka atukomboe, aliteseka. Kama yeye aliteseka, we ni nani? We ni nani hutaki kuteseka? Oh, kazi ngumu, kazi ngumu. Kwa hiyo kwa nini babako na mamako hawakukuandalia maisha, wewe ukawa unakaa tu unakula unalala mpaka uzeeke ufe? Why? Unazunguka kwenye taasisi za watu, kwenye kampuni za watu kusumbua watu. Why? Kwa hiyo please, sitaki upumbavu, sitaki ujinga. Usije ukaniambia oh, unawaposti au ni wamama wa kesho, sijui ni wake wa watu wa kesho, sijui think twice. Think twice wewe na hao ndugu zako wapumbavu. Mwambie kabisa Wadada Center msiende, kwa sababu pale hakuna upumbavu, pale hakuna ujinga. Pale unakwenda utamulikwa mambo yako meusi meusi, kama unayo ndugu yangu, utadhalilika, utaumbuka. Hiyo ndio message ambayo nataka muipate. Na wale wote ambao hawajielewi, hawajitambui, siwataki kabisa kuwaona hapa. Msilete miguu yenu wala pua zenu wala yani, msije hapa kabisa kabisa, sitaki lawama. Kila mtu anayekuja hapa anapewa utaratibu wetu, anaambiwa kabisa sisi tunafanya kazi kwa mfumo huu na huu na huu. Hapa ni maadili na uchapakazi, full stop. Hatutaki bla bla, hatutaki kona kona, hatutaki longolongo. Kama mmezoea kufanya uni wenu huko ni huko huko, lakini hapa sisi tumekuja kuleta mapinduzi kwamba hii kazi ya ndani ni kazi kama kazi nyingine. Mimi imenitoa, imenisaidia, imenifikisha nilipofika, na kuna wengi ambao kupitia kazi ya ndani wametoka. Kwa nini mnataka kuleta mchezo mchezo eh? Hizo familia za watu ambazo mnaacha na mnatoroka, mnaacha, yani wewe unaondoka, hujali watoto wa bosi wako unawaachaje, hujali nyumba yake umeiachaje, mali zake umeachaje. Hivi wewe ni shetani au ni kitu gani? Alafu unakaa hapa unasema msiwaposti, mnaharibia brandi, mnachafulia, kesho na kesho kutwa atakuwa mama wa mtu, atakuwa mke wa mtu. Pumbavu kabisa. Yaani tena achafuke achafuke tena. Kwa hiyo mnaomba huo upumbavu wenu msiulete hapa. Okay? Haya. Na kuna mtu mwingine alikuwa anaulizia kama tunafanya training. Yes, tunafanya training na price zetu ndio hizo. Nafikiri hata wale ambao wanapiga simu kwetu kwa ajili ya kutaka dada, sisi tunadili na kitu kinachoitwa premium. Premium value ndio thamani yetu, ndio gharama zetu ziko juu za premium. Okay? Ni kama watu ambao jamani wameamua wanataka kuendesha magari ya thamani, wanataka kuishi kwenye akipanda ndege anataka apande first class. Magari kuna hayo Rolls Royce, anataka aendeshe magari fulani, anataka you know, apande jeti. Hivyo hivyo vitu havina, hakuna kitu chochote cha ajabu. Hata hapa kwetu kwa wale ambao wamejaribu kupiga simu kuulizia huduma zetu, wanazitamani, lakini kutokana na gharama zetu wanashindwa kuafford. It is okay. Sio lazima uafford kila kitu, sio lazima kila kitu ukiwezi, hapana. Kila ambacho ukiwezi, kubali matokeo kwamba mimi kwa sasa uwezo wangu ni huu. Okay? Hata mimi mwenyewe kuna magari nikiyaona nayatamani, lakini nina Brevis na nimetulia nayo tena muda kweli kweli sasa hivi. Why? Nimeridhika na nimekubali kwamba hapa ndio stage yangu kwa sasa ilipo. So kwenye hizi huduma tunazotoa pia kuna kila mtu ana price yake ambayo anaiweka kutokana na value anayoitoa. Kutokana na nini? Na value, thamani anayoitoa. Kwa wadada wa kazi. Kwa namna ambavyo tunabinuka na hawa watu, kwa kweli thamani yake tumeiweka hapo. Kupata dada kwetu, kwa kawaida kabisa dada sio hawa traditional ni 500,000 kwa mwaka kulipia, na hiyo ni normal. Ukienda express ni 2 milioni premium, okay? Ukienda premium ni milioni 2 kwa sababu kuna muda wa kusubiri, kuna kusubiri wiki 8, kuna wiki 1, kuna siku 2. Kwa hiyo wewe unachagua ni kipi unataka, na Mambo sio mambo ya kulazimishana. Oh, mbona bei kubwa? Ah, hiyo ukishaanza kusema bei kubwa, wewe sio mteja. Kaa kwa kutulia. Okay? Ukienda kwenye smart, kumpata smart hapa kwetu 750,000 nomo, unasubiri wiki 8. Ukitaka express ya wiki moja 1.5 million. Ukitaka sijui uende kwenye premium ya siku 2 3 million. Hivyo usipige kelele. Kuna watu ambao kwao wanaona wananunua time. Yaani watu ambao wana hela zao wananunua value na time, kwamba value atapata kitu gani cha ubora na muda, ndani ya muda mfupi atapata hicho kitu. Ukienda kwenye professional, haya, professional kumpata normal ni milioni 1, express milioni 2, premium milioni 4. Hivyo yani, na watu wapo, watu ambao wanafanyaje, wanalipa. Hawa dada kwani tunawapeleka wapi? Tumechimba shimo tukawaweka. Kwa hiyo hii ni kwa faida ya wale ambao mnapendaga kimbelembele wa kujifanya mnataka kujianika na kuonyesha upumbavu wenu na ujinga wenu kichwani kwamba kila kitu unakiona bei kubwa, bei kubwa, bei kubwa kwako, sio kwa kila mtu. Haya, kwa hiyo kwenye training zangu kwa bei ndogo kabisa ni 500,000. Training ninazofanya mimi, transformation ninazofanya mimi, bei ndogo kabisa ni 500,000. Oh, sijui bei kubwa. Jamani, kwani lazima? Wewe umeulizia unataka kufanya training, then ni 500,000. Oh, nataka sijui consultation hii, Joyce anishauri, haina shida, 500,000, fanya booking, atakupigia simu, utapanga muda, atakushauri. 500,000. Kwani kuna shida gani? Unabaki na hela zako na mimi nabaki na muda wangu, nafanya mambo yangu. Kwani unataka uje yani ni kufanyie hizo sijui consultation au training bado tena unipangie na kiwango? Hapana, kwa kweli hapana, hapana, hapana. Sawa. Kwa hiyo nina hizi program nafanya hizi hapa. Hii hapa ni ya kwa vijana. Hii ni transformation kwa vijana. Vijana watoke kwenye kuwa giza, giza la taifa. Vijana wamekuwa giza la taifa. Akiajiriwa mahali kaiba. Haijalishi kaja na hizo title zao, sijui ni engineer, sijui ni nursing, sijui ni nini wenyewe, mataito makubwa, lakini akiaminiwa akipewa ofisi, kwisha habari, kazi hawafanyi. Wakifanya wanaiba. Sasa hiyo ndo nini? Na hayo mavyuo, vyuo gani hivyo vimewazalisha hao vijana eh? Wao vijana wametokea wapi? Wametoka kwenye familia gani? Wametoka kwa wazazi gani? Wametoka kwenye vyuo gani? Taasisi gani ambazo zimewaandaa watu ambao sio hawana integrity, watu ambao hawana uadilifu, hawana maadili. Kwa hiyo hii my friend ni transformation ya wewe kuwa mwanga, mwanga kama tulivyoagizwa na Kristo, kuwa nuru ya ulimwengu, kuwa mwanga wa ulimwengu. Pale unapokuwa, suluhisha matatizo ambayo yapo. Umeaminiwa kwenye ofisi, umeaminiwa katika familia ya mtu, kuwa nuru. Hiyo ndio transformation. Kwa hiyo hii ni kwa vijana, na hii hapa of course inalenga kufanya kazi na taasisi za elimu, maana hizo ndio zinaandaa vijana, zinawaandaa vijana wetu, wanakuja mtaani, wanakuja kuwa mizigo. Oh, serikali haina ajira, serikali haina, serikali, serikali. Jamani, taasisi, andaeni vijana ambao wakija watakuwa nuru ya ulimwengu, wakija watabulika, wakija watasuluhisha matatizo, wakija wataona shida zilizopo kwenye jamii na watazitatua. So karibuni, hiyo ndo solution nilionayo, kwa sababu hata mimi mwenyewe natoa suluhu kwa jamii yangu, ikiwepo hii kwanza ya hili tatizo hii yenyewe tu ya sijui watu kulalamika hakuna ajira, wakati fursa zimejaa kibao. Matatizo yaliyojaa kibao ni fursa, matatizo tulionayo kwenye jamii ni fursa. Vijana mjawafundisha kuona matatizo kama fursa. Kwa hiyo wale ambao mko katika hizo taasisi mnaandaa vijana, karibuni. Mkianza kupiga hizo hesabu zenu za kimaskini, mnaanza kuona hela nyingi, hela nyingi wapi? Wewe umetumia mamilioni kumsomesha kijana, anakuja mtaani anaanza kusema hakuna ajira. Vipi ukiwekeza 100,000 yako tu kwa kijana wako, halafu anapokuja mtaani anakuwa suluhu. Kwanza akiwa shuleni tu anaanza kuona vitu kwa mtazamo mwingine wa kusuluhisha for profit. Kwa hiyo anaanza kutengeneza ajira akiwa kazini, anaanza kutengeneza badala ya kuja kuomba ajira, anakuja huku anaajiri wenzake, anaanza kutengeneza ajira za kujiajiri yeye na kuajiri watu wengine. Kwa hiyo kwa taasisi ambayo inaandaa vijana, jamani, msiandae vijana ambao ni mizigo. Andaeni vijana ambao wanakuja kuwa suluhisho kwenye jamii. Andaeni vijana ambao wanaziona fursa kwenye katikati ya matatizo. Jamii yetu ina matatizo mengi sana, lakini hayo matatizo ndio fursa, waje wasolve hayo matatizo kwa profit. Sasa karibuni tushirikiane ili tuweze kuwasaidia kushift mindset zao, badala ya kuendelea kuwa ni watu ambao wanatarajia, wanategemea kuja kuajiriwa na kuanza kulalamika. Wakija huko wanakuta my expectation yao waliokuwa nayo kwamba kuna ajira hakuna, wanaanza kulalamika na hivyo, yani mambo yanakuwa ni mengi. Tuanze kutengeneza kizazi cha vijana ambao wanakuja kutatua changamoto za jamii kwa profit. Anatengeneza mradi wake ambao unaleta suluhisho na anapata faida, anajitengenezea ajira yeye na anatengeneza ajira kwa vijana wengine. Na haya ndio maono ya mzazi yoyote yule. Hata mimi watoto wangu jinsi ninavyowaandaa ni kutokuwa kuja kuwa tegemezi. Yaani hizo maarifa wanayopata kwenye hizi shule, taasisi za elimu ni pasenti, nawaambia hiyo ni pasenti ndogo. Lazima wao wenyewe waanze mapema kushift mindset na kuangalia wanaweza kutatua tatizo gani, changamoto gani katika jamii for profit. Kwa hiyo hii ndio training ambayo naifanya. Okay, kwa upande wa vijana. Kwa upande wa kazi za ndani sasa, nafikiri mmeshanisikia sana, sihitaji kuongea. Mmenisikia, mnatamani. Najua kuna wengi, kwanza tukubaliane, wako wengi ambao wamejiboresha, wako wadada wengi ambao wajanja, okay, wamejiboresha kupitia training zangu ambazo nimekuwa nikizifanya na wadada wa kazi. Na hiyo nimeifanya makusudi ili muweze kuona na thamani gani naitoa. Yaani kwenye sekta ya kazi za nyumbani ndio nilifanya, nilikuwa house girl, nilikuwa dada wa kazi, na sasa hivi nimeanzisha taasisi ambayo inawaajiri wadada wa kazi majumbani. Lakini nina utofauti gani? Kuna kitu gani cha tofauti au thamani gani ambayo nimeileta? Okay, hicho nafikiri tayari wengi wenu mmeshakiona. Ni wadada tu wenyewe baadhi ambao wameamua kushupaza shingo zao, wameamua mioyo yao kuwa migumu, hawafanyii kazi hayo ninayowaelekeza, ndio maana wanabaki hivyo. Lakini kwa wale wanaofanyia kazi wameona utofauti mkubwa sana. Mabosi wao wanaona utofauti mkubwa, wanaona thamani kubwa, na hao wadada pia wanaona namna ambavyo maisha yanakuwa marahisi kwa kufanya kazi vile tunavyoelekeza, kama ajira, sio kama wanateseka, sio kama ilivyo walivyokuwa wameibrand kazi ya ndani kama ni ya manyanyaso, kama ni watu ambao wanaonewa. Hapana, ni kuwa professional. Kwa hiyo sasa hayo mafunzo ili uweze kuyapata, kuna mtaala wetu, lakini sio tu mtaala wetu, kuna training ambayo inaambatana na huu mtaala. Hiyo training nimesema gharama yake ni 500,000 tu. Maana kuna mtu hapo akasema ni 50,000, 500,000. Yaani wewe 500,000 umeiona nyingi, lakini gharama ambayo familia inatumia kwa mwaka kwenye hizi mambo za wadada, kuagiza agiza dada huko sijui wapi, sijui kijijini, sijui mkoani, sijui kwa madalali wapi, ni kubwa mno. Na bado huyo dada akija akupe pressure, akupe kisukari. Yaani huyo dada bado asifanye vile ambavyo wewe kila saa ni mtu ambaye ni wa kukasirika, ni wa kugomba, ni wa kunini. Hiyo mbona cost ni kubwa sana, eh? Yaani amani ya moyo bwana, gharama haina, ni priceless. Kwa hiyo huyo ambaye anasema hapo ni 50,000, tena kwa kicheko anaona kama nimekosea kuandika 500,000 training. No my dear, tena niseme kitu ambacho kinapewa thamani ndogo hata attention yake ni ndogo. Hiyo training ya 50,000 attention yake ni ndogo, na pengine hata wasifanyie kazi. Na ndio kama hizi ninazofanya za bure, si umeona? Yani almost they don't care kabisa. Why? Kwa sababu vitu vya bure people they don't care, watu hawathamini vitu vya bure. Kwa hiyo training za transformation ya dada ambaye anataka kutoka kuwa local dada kuwa professional dada, ndio hiyo gharama yake ni 500,000. Okay? Tutakuwa na session za 5, okay, za wiki nzima kwa ajili ya hiyo transformation, na baada ya hapo utapata mwongozo wako ambao utaendelea kuufanyia kazi na kuelekezwa namna ya kuweza kutransform sasa kutoka dada local, dada ambaye unajiona tu mimi ni mfanyakazi wa ndani, na kuwa dada ambaye unajiona ni CEO ajaye. Okay, namna ambavyo utafanya mambo yako sio kitraditional, kufanya kiprofessional. Unaanza kuyafanyia pale pale ulipo katika level yako hiyo hiyo ya traditional, lakini unaanza kuact kama professional kutokana na miongozo, maelekezo ambayo tutakuwa tumekusaidia, tumekupatia kwenye training. Kwa hiyo my friend, hii kitu sio 50,000, hapana. 50,000 ni hao wadada wenu mnawachukua huko mtaani na kuwalipa huko huko, but unapokuja kwa Joyce Kiria huku unakuja kwenye level nyingine, unakuja kwenye standard zingine za kifalme, ufalme wa Mungu, sio standard za kawaida. Huku unakuja kama zile consultation ambazo alikuwa anazifanya Mfalme Suleiman. Nenda kasome uone Suleiman alikuwa anafanya consultation kwa gharama gani. Why? Kwa sababu alimuomba Mungu hekima na Mungu alimpa ile hekima, na kwa kutumia ile hekima Suleiman alikuwa ni mfalme tajiri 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 tajiri. Kwa hiyo kazi tunayoifanya tuna uhakika nayo, kwa sababu ni kazi ya kutangaza ufalme wa Mungu.
Tumekuwa tuna nahubiri sana hapa kuhusu wadada kufanya kazi zao kwa uaminifu, kufanya kazi zao kwa ubora, na hicho ndicho Biblia inayotufundisha kwamba unapofanya kazi fanya kama ibada. Unapofanya kazi usimfanyie kama unamfanyia bosi wako, fanya kana kwamba unamfanyia Mungu. Ukifanya hivyo huwezi kutoroka, huwezi kumwibia bosi wako, huwezi kumwabusi mtoto wa bosi wako, kwa sababu unajua anayehukumu ni Mungu. Yeye ndo anakupima kwamba je, hii kazi umeufanya kwa ubora kiasi gani, ili aweze kukutoa pale na kukupeleka level nyingine. Kwa hiyo training zetu ni 500,000 my friend. Unataka kumleta sijui ni dada ni nani, haijalishi. Na hii sisemi sijui dada aje alipie, maana wengine mnawaza hey, dada wa kazi atapata 500,000. Wadada wanakuja hapa anasemaje, nafanya kazi nipate hela niende nikasome saluni. Kwa hiyo saluni anaenda kulipa shilingi ngapi? Au mwingine nasoma na natafuta hela, natafuta ada niende nirudi chuo nikasome. Okay, chuo anaenda kusoma, anaenda yani yeye kujifunza kufanya kazi ya ndani vizuri kwake, hizo sio shida zake, haoni kama ni kazi. Lakini kupitia kazi ya ndani kukusanya hela aende akalipe sijui kusoma saluni, sijui kusoma mapambo, sijui kusoma sijui nini, vitu vyao vingi tu wanavyovitajaga wanaenda kusomea. Kwa anaona kila anachoenda kukithamini, yani kila ambacho anaenda kukilipia huko kwake hicho ndio cha thamani. Anyway, lakini mwisho wa siku anatokaje? Anatoka pale na mimi nursing, nimesoma nursing. Nursing yako imeshindwa kukusaidia wewe uweze kuwa na ufahamu wa kwamba wewe kwanza unatakiwa ujenge brand yako. That is number one. Uwe nursing, uwe salunisti, uwe sijui mpambaji, uwe sijui ni mpishi, uwe sijui ni nani, haijalishi. Uwe mhasibu, uwe doctor, uwe lawyer, haijalishi. My friend, your brand matter. Brand yako ina matter. Na hicho ndio kitu ambacho mafundisho ambayo huwezi kuyapata huko kwenye sijui unaenda kusoma sijui wapi wapi, sijui unaenda au hata walezi na wazazi wako hata hawajakufundisha kwamba brand yako ina matter, kwa sababu otherwise kwa kweli mngekuwa mnakuja na maadili mazuri sana, lakini hakuna. Kwa hiyo hapa kwenye hii training utapata package ya maadili na utapata package ya ujuzi. Ukichanganya hivyo viwili, wewe ni dhahabu hapa duniani. Hautakaa ubabaishwe, hautakaa upate shida, hautakaa uyumbishwe, wala hutakaa yani maisha ya kuyumbishe kwa kifupi. So kama kitu ni hicho kinakupa hiyo all value, hiyo value yote hiyo, 500,000 it's nothing. 500,000 it's nothing. Yani ni nothing. Okay? Kwa hiyo sisi tunaenda hivyo. Kama nilivyosema, hata kwenye mradi wetu tunadili na watu wanaojua thamani, sio watu wanaoangalia cheap cheap vitu ambavyo ni vya bei rahisi rahisi. Mimi nataka dada 30,000, hapa sio kwako, sijui 50,000, hapa sio kwenyewe. Okay? Wadada sio nataka mafunzo, sijui mafunzo, sijui nini hiyo, sijui training, sijui transformation 50,000, hapa hapana. Hapa kuna standard zake. Unataka viwango, njoo kwenye viwango, na kwenye viwango kuna gharama ambazo hizo gharama zitakufanya wewe upay attention. Kile kitu utakiangalia kwa macho yako na masikio yako na kila kitu chako. Lakini hivyo vya bure bure vya mserereko hivyo havina thamani, wala huweki attention yoyote, wala huoni, yani wewe unajichukulia unaona poa tu. Kwa hiyo ndugu yangu, unataka transformation, karibu kwenye darasa. Okay? Tutakutana kwenye hizo content za bure bure hizo ambazo zitakuwepo, lakini zenyewe zile za kukutransform kabisa uwe mtu katika watu mwenye thamani, anayejielewa, anayejitambua, ambaye atatoka from zero to hero, atakayetoka kutoka dada wa kazi mpaka CEO, kijana ambaye atakuja mtaani aache kulalamikia serikali na aanze kuona fursa katika matatizo. Lazima tukae private, lazima tuwe na madarasa yetu private ambayo tutayawekea thamani inayostahili. So guys, karibuni sana. I hope kuna jambo umepata kwenye hii video. Okay?